Imeandikwa hivi katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 13. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwalalua na kuwatawanya kondoo. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Na kuja na swali hili, Martha Mwaipaja hana mchungaji, hana baba wa kiroho. Kwa nini baba wa kiroho amwache kondoo akiwa analaluliwa hivi? Nikisema kulaluliwa, sina maana anatukanwa. Kama hajakosea, kama amekosea, kusingiziwa, kusemwa ni sehemu ya ubinadamu. Kwa hiyo kulauliwa si kwamba anaonewa tu, si kwamba anatukana tu, hapana. Hata mambo yoyote yenye kuumiza ni kulalua, hata kama unaumizwa wakati umekosea ama wakati unaonewa, unasingiziwa. Sasa iwe binti huyu amekosea katika haya hizi tuhuma zote, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi binafsi sina nguvu ya kusema Bi Martha kakosea, kwa sababu yeye mwenyewe hajatokea kuthibitisha, na hakuna mtu ambaye ana uthibitisho wa moja kwa moja. Kuna mtu wakati mwingine anakuwa ameshindwa cha kusema na cha kufanya, ingawa tumejaribu sana wengine kumwonyesha njia asemeje ama afanyeje. Lakini kwa kuwa mimi ni mchungaji, nimeona nina waumini ambao saa akikosea, akilaluliwa na wenzake ama we mwenyewe ukimkemea, unakuta tunaona tu kabisa anatakiwa achukue hatua hii, lakini kwa sababu anakuwa katika hali yenye maumivu makali hajui cha kuchukua. Mara kadhaa nimeona mimi nikichukua hatua nyingine ya kuweza kuongea naye, pengine kumrahisishia ama kumfafanulia kwa wenzake juu ya jambo hilo lililomuumiza au lililoumizana, unakuta muumini huyu anapata njia cha kufanya. Martha Mwaipaja, iwe amekosea au hajakosea, iwe anasingiziwa, ameonewa, yote ambayo yamesemwa juu yake, yanasemwa juu yake, au ameyafanya kweli, hana mchungaji, hana baba wa kiroho. Kwa sababu kwa mimi muumini akisemwa kwa sura kama hii, huwa anajua ni kuchafuka kwangu mimi na kuchafuka kwa kanisa. Kwa lazima kama harekebishiki mimi nijinasue. Lazima kama harekebishiki mimi nijinasue kwamba mimi siko nilimlea kwenye maeneo 1, 2, 3. Hayo mengine aliyoyaanza ni ya kwake, kanisa haliko hivyo, na hata kuonyesha wazi kanisa limechukua hatua 1, 2, 3 kwa mtu kama huyo. Kama amekosea, lakini kosa lake najua nitamuonya, nitamkaripia, litawekwa wazi. Ifahamike, shetani ni wanadamu, Mungu ni wanadamu. Mungu aliwaumba wanadamu kwa mfano, kwa sura ya Mungu. Kuna watu wanasema kwamba mimi hata wakinikataa watu wote nitabaki na Mungu. Ni kwa sababu humjui Mungu. Mungu ni wanadamu hawa hawa, wanadamu wenye nia njema ndo Mungu. Huwezi ukampendeza Mungu wakati umewatatanisha wanadamu wote. Kwa hiyo kuwaambia wanadamu mapungufu ya mtu ni kumwambia Mungu ili amrehemu na amsaidie mtu huyo. Kuambia wanadamu hatua ya mtu, ya hatua nzuri ya mtu ni kumwambia Mungu. Wanadamu, ngoja nikujulishe hapa, ngoja nikusomee hapa katika waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20, kwa mtu anasema hivi: mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Ili andiko inaonyesha kwamba kumpenda ndugu yako, kumtendea mema ndugu yako, kumwambia jambo mtu mwema ni kumwambia Mungu. Kumpinga Mtu anayeiba, anayeua, anayezini, anayetoa rushwa, anayeua, anayeteka, anayeibia watu ni kumpinga shetani. Shetani ni mtu, Mungu ni mtu. Shetani ni watu, Mungu ni watu. Kwa hiyo mchungaji, kulikuwa na haja aidha ya kulitenga kanisa na skendo hizo kama ni za kweli, lakini hata kama hana uhakika mchungaji, hana uhakika binti kafanya hajafanya, amejaribu hata kuongea na huyo binti, binti hajatoa ushirikiano wa jambo hilo, mchungaji ni vema atoe updates za nini kinaendelea. Huyu binti hana mchungaji, hana baba wa kiroho, au mababa zetu wa kiroho ndio hawa wa mishahara, wenye shida na tunapokuwa salama, tunapokuwa na vitu, vya kuwapa ndo wanakuwa mbele yetu, tunapokuwa maarufu, tunapokuwa na heshima, na hapo ndio wanajiita baba yetu, baba zetu wa kiroho, wachungaji wetu. Kwenye eneo kama hili ndilo mchungaji mwema kwa mujibu wa Biblia hutakiwa kuonekana. Ama sivyo, kama ndo ile ambayo nisema waimbaji kwa sehemu kubwa ni kunguru wasiofugika, ni viumbe ambao hawako committed popote, kwa sababu wakiwa committed mahali huwa wanalimitiwa katika baadhi ya maeneo kwenda ama kutoka. Wanapolimitiwa kwa ajili ya kulinda usalama wao ili wasije wakalaluliwa huko wanakokwenda, huita kwamba mchungaji anapiga vita huduma yangu. Kwa kweli kwenye maeneo kama hayo ukilaluliwa ndio utakuja kuona maana ya kwamba ulikuwa uwe na mchungaji ambaye angekulimit na ikiwezekana angekubana hata umaarufu usingekuwa nao huo mkubwa. Kwa mfano mimi wanajuaga mimi ukiwa na mimi unaweza ukawa ni vigumu sana. Mimi na mabinti na vijana wanaimba, lakini vigumu sana kuwaruhusu wakaimbe kila kiitwacho madhabahu, kwa sababu nachojua moja, kuimba katika madhabahu iliyopotoka kwenda pale kwa sehemu kubwa, hasa kama unafanya yale tu ambayo wanataka uyafanye, ni tafsiri ya kwamba unaunga mkono upotovu ulioko pale. Madhabahu ya aina yoyote unaweza ukaenda, lakini ukifika pale wakati mwingine usiimbe kile wanachotaka, imba kile kinachoweza kukemea upotofu uliopo pale, ama hata usiimbe kabisa, lakini useme upotovu ulioko pale. Hiyo haiwezi kuwa na shida. Sasa kwa kweli vyote vinavyoitwa madhabahu vinataka ukaonyeshe huyu hapa ni mpakwa mafuta, na the way utakavyosifia ubaya, ya unamjua mtu huyu kapotoka, wewe unachojua tu mimi na shida na hela zake, na ili nipate hela zake natakiwa nimsifie, nionyeshe tuko njia moja. Kwa vyote vile nikusomea andiko ambayo nasema unachokifanya ni chukizo kwa Bwana, na Mungu akichukia ujue kinachofuata ni laana juu ya maisha yako. Sasa hii ndio laana imewalaani, imeua, imeteketeza maisha ya waimbaji, kwa sababu waimbaji chote yote aliyosema mwimbaji mkubwa wakubwa imetokana na kupatikana kwenye kila kiitwacho madhabahu. Yaani kikubwa pana watu wengi, kikubwa pana bahasha nene, waimbaji wamekuwa wakipatikana hapo, na kwa sehemu kubwa ukienda hapo inatakiwa ufanye kitu cha kuonyesha imani kwa watu walioko pale, waamini tapeli huyu, mwizi huyu ni mtu wa Mungu. Hapo ndipo waimbaji wengi wameingia kwenye laana na kuangukia katika kile kile ambacho baba yao shetani aliangukia, kwa sababu huduma, kinachoitwa huduma ya uimbaji kwenye Biblia haimo, na kazia tena rudia, hakuna huduma ya uimbaji. Huduma zimeishia 5. Biblia inasema yaongezekayo zaidi hapo yatoka kwa yule mwovu. Na mwishoni katika Ufunuo 22 mstari wa 18 anasema ikiwa kuna mtu ataongeza chochote lolote Zaidi ya haya yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki. Tunasema kitabu cha Ufunuo wa Yohana, lakini kwa vyote vile kile kitabu kinakamilisha kitabu cha Biblia kwa ujumla. Ataongezewa mapigo. Sasa fahamu, huduma ziko tano tu. Huduma ziko tano tu. Huduma ya uimbaji haimo. Huduma ya, yani kuimba ni kitu ambacho kinaweza kikawa kwenye huduma hizi zingine zote kama kitafanya lile ambalo huduma hizi zingine zote zimelengwa kufanya. Lakini kwa sehemu kubwa nasikia tu huyu ana huduma gani? Ana huduma ya uimbaji, yatoka kwa mwovu. Shetani ndiye aliyekuwa mwimbaji, aliyekuwa na huduma ya uimbaji. Kwa huduma ya uimbaji ni ya shetani. Kama unayo huduma ya uimbaji tu, wewe huduma yako ni uimbaji. Wewe kwa vyote vile kilichompata shetani, alivyo shetani, the end of the day utakuwa hivyo. Ndio maana nikuonyeshe chukizo hapa katika Mithali 17 mstari wa 15. Anasema yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, na yeye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo kile kinachofanya waimbaji kwa sehemu kubwa wanaenda popote na walau kuonyesha kwa hapa na pale, huyu ni mbeba mafuta, maono, huyu ni mpako mafuta, huyu nini. Kikubwa tu yeye apate bahasha na aje alikwe tena, alikwe tena. Biblia inasema itakufaa nini kuupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Hiyo ndiyo imetafuna waimbaji. Kweli mmesafiri sana, mmezunguka nchi ya Tanzania karibu mikoa yote, mmekwenda Zanzibar, mmekwenda Kenya, Uganda, Rwanda, Afrika hii mmeikatisha, Marekani, Ulaya, Australia. Itakusaidia nini kupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Kuna siku utakutana jambo moja dogo tu linafuta maana ya safari zako zote. Nisemaye mbele yako, mimi ni mwimbaji, ni mtu ambaye kuimba naimba, huenda kwa uwezo huo huo tu ambao wengi huwa mnaimba. Nimewahi kupita kwenye mkondo wa umaarufu kwa sababu ya kuimba. Wakati fulani 2009 nitoa Hallelujah Amen kwenye Amen Collection. Wauzaji wa ile Amen Collection ambao walikuwa kina Ephraim Masaso, kina Bahati Bukuku, kina Chidumule, kina Ana nani huyu Mgendi, wauzaji wamiliki wa ile nadhani ilikuwa Steps, director mwenye nayo kabisa yule alikuwa anaitwa kijana mmoja, bwana mmoja alikuwa anaitwa Carlos. Waliniambia kwamba katika kuuza ile tape, ile CD, ile DVD, kwa sehemu kubwa wimbo Hallelujah Amen, Hallelujah Amen, Hallelujah Amen, Hosanna, Hallelujah. Ule wimbo walisema ni moja ya wimbo ambao umefanya vizuri sana, umewafanya vizuri, ndio maana hata albamu yao waliipa Amen Collection. Kwa nini sikuonekana kwenye matamasha? Walitamani sana kufanya matamasha ya uzinduzi wakati ule, wakati matamasha ya uzinduzi yako hot. Mimi kwenye mkataba nilikataa kwamba mimi naimba wimbo lakini sitajihusisha na kitu kinachoitwa matamasha. Yule mtu wakati wa mwanzo aliona ni kama ananibeba tu, anataka kuniinua. Akaniambia, kwanza sikutegemei wewe, mimi nategemea kina fulani, kina fulani, kina fulani. Nikasema, my dear, wakati wote feki ni original kama original haipo. Akataka unasema nini? Naweza nikaacha hata wimbo. Sema sijui kama utaacha, sawa tu. Anyway, basi kwa sababu nakupenda siku nyingi, ngoja hiki nifanye tu. Kwa hiyo alifanya ule wimbo, lakini baada ya album kutoka alianza kuona inawezekana tamasha likifanyika la Amen Collection, Mbarikiwa ndiye mtu ambaye angehitajika. Can you imagine, ningekuwa Mbarikiwa ni mmoja mtu ambaye angehitajika, mngekuwa muhimu sana. Alishindwa kufanya matamasha kabisa kwa sababu kwenye mkataba ilikuwa siwezi kujihusisha na matamasha. Kwenye matamasha kulikuwa na mchuzi mix, kulikuwa na kaulaji ambako tungeweza kupata, kwa sababu matamasha ingekuwa inafanyika Kenya, Rwanda, Uganda, mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nilikosa ule mchuzi. Sikujutia, sikurudi kusema bwana sasa turekebishe kwenye mkataba. Roho yangu ilikuwa na thamani.
Kushindwa kirahisi.
Kuliko umaarufu ambao ningeupata. Nimewahi kupita kwenye mkondo wa umaarufu wa tenzi, kazi yangu ikiisha. Wakati fulani tenzi hiyo ilipokuwa imepata kibali kwenye mioyo ya wanadamu, ilikuwa ni kama ndo, yani ndiyo iliyo kwenye piki ya juu. Haukuniona kwenye mialiko kadha wa kadha. Ilikuwepo na Noa Fungua Mlango na Dhambi Inaua. Ilikuwa kwenye moja umaarufu wa juu sana miongoni mwa vitu vilivyoipata umaarufu katika nchi hii. Haukuniona kwenye mialiko hiyo. Kwa nini? Roho yangu ina thamani kuliko umaarufu na kila ambacho ningepata. Vyovyote vile, mimi naamini nije niondoke duniani nikiwa natajwa ni mtakatifu, nikiwa najulikana ni mtakatifu. Kama utakatifu huo utaambatana na umaarufu, amen. Utakatifu huo utaambatana na kutokujulikana kabisa na watu kuona tu kilikuwa machachari, kinachotaka mambo yake mwenyewe, kichawi, sio nini, utasema lolote. Lakini mimi ni wale ambao tumeandikiwa, linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Hoja yangu imekuwa ni Martha hana mchungaji. Nimalize kwa kusema hata kama hana mchungaji, hana baba wa kiroho. Watu ambao mmewahi kuhusiana naye, hasa mnaoweza kumpigania kwa neno la Mungu, sio hii ya sijui nimtafutie sijui wanasheria washtaki watu wanaosema vibaya. Hiyo sio neno la Mungu. Unaweza kumpigania kwa neno la Mungu. Paza sauti yako kwa neno la Mungu. Ni lazima ukubali pana makosa, lazima ukubali pana makosa, pana jambo haliko sawa, kwa sababu manunguniko yote ya mama yake mzazi, pana jambo haliko sawa, pana jambo haliko sawa. Kwa hiyo wewe ambaye umewahi kuwa na nafasi kwake, tafuta uwe baba wa kiroho kwake, useme, utulize dhoruba kwa niaba yake. Tuliza watu. Biblia katika Isaya 40 inasema, tulizeni watu mioyo, watulizeni watu mioyo, asema Bwana. Tulizeni, utokee baba wa kiroho mliowahi kuhusiana naye kwa namna moja ama nyingine, umtafute, ujifanye baba yake, msikilize, shauri, muombe au mwambie, uongee kwa niaba yake. Naamini nitakuwa nimeongea jambo lenye baraka na busara kubwa sana kwa wale ambao mmejaliwa na Mungu. Itoshe. Ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, sema, itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, mafaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.